Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Mrembo mwenye sura yake bwana.
Mm. Mzuri huyu.
Wanasema Hamisa bwana anatoka hata bila makeup. Na Juma Lokole anakuambia.
Nasikia ule wimbo ni mzuri wewe. Hamisa ni mzuri wewe. Ni mzuri sana Hamisa.
Wimbo gani huo mwanangu?
Huo ni wa kwaya lakini nimefanya remix. Huo ni wa Christina Shusho. Na ni wa kwaya lakini Christina.
Christina Shusho. Anaitwa Christina Shusho.
Nikaja Cristiano Ronaldo. Unajua tunachanganyaga sisi wapenzi wa mpira. Ndio nikasema Christina Shusho. Mrembo ni mzuri by the way, lakini kwa swala kutoka bila makeup na kawaka huenda, lakini wadada siku hizi bila makeup mambo hayaendi kabisa. Anasema hapana, siwezi katoboa kwenda mjini hivi.
Hamisa anatoka. Mimi Hamisa nishamuona bila makeup. Ni hatari. Yaani huyu uzuri wake waga haupotei.
Hamisa yeye ni mzuri by the way, lakini siku hizi madada umeshajiwekea, yani kutoka nje bila makeup inakuwa ni changamoto mpaka ajitengeneze.
Yeah. Unaweza kukuta watu washaga mzoea hivi, siku akipiga picha bila makeup wanakuwa na sahau. Nani huyo?
Huyu Hamisa.
Si Hamisa jamani, jamani.
Mbona kwa mbona amebadilika?
Nani hizo chunusi amezitoa wapi?
Msitoa wapi ya wote kwenye picha sasa nini?
Mastaa wote wanaga chunusi. Wote. Labda wanaume tu.
Sisi ndo waga kidogo tu sura zetu ngumu. Na mwanaume ambaye ana makeup mani nini, wewe sio mwanaume wewe.
Na huyo sasa namna gani wewe?
Tunakuwa na wasiwasi na wewe. Lakini mbona kwenye video watu wanafanya hizo, kina Monde naona kina Rayvanny wanatengenezwa.
Hiyo nimeshasikia video, sio kutembea mtaani unapaka makeup.
Manake yani si nataka upendeze kwenye video. Kwa manake hata ukitaka kwenda kwenye event usitegemee ataenda hivyo hivyo. Kwamba kuna event fulani atoke hivyo hivyo mtu ambaye anapiga makeup. Anapigwa.
Hamisa Mobetto bwana ameposti hiyo picha alafu akaja akasema kwamba naonekana kama mdoli lakini huwezi kucheza na mimi.
Huwezi kucompare, huwezi ukajilinganisha na mimi, ukanisogelea mimi.
Huwezi ukacheza, yani anaonekana kama mdoli lakini hakuna mtu anaweza kucheza naye.
Okay, kwa sababu mdoli nakuchezea. Okay, sasa lakini yeye anaonekana kama mdoli lakini usinisogelee. Mimi ni moto wa kuotea mbali.
Hakuna, huwezi kucheza na mimi.
Eh? Sawa sawa, mrembo wetu Hamisa Mobetto, mwana sesere.
Sasa kwamba bi mzuri wewe kwa mastaa wa Bongo basi tena hakuna anayekupata, imeisha hiyo.
Na confirmed kwamba hakuna kumfikia mastaa wote wa Bongo. Of course kwa mastaa yumo yumo, lakini sio kwamba ndo top.
Sasa kwamba Hamisa hako kagauni kametuchosha sasa. Posti picha nyingi sana.
Picha kama 10. Kwa wanataka picha zingine tena, wanataka upost kwa gauni jipya. Kwa hiyo kama tunavyosemaga kwamba mastaa nguo zao, kwa sababu hiyo picha haijawahi kupostiwa, ndo hiyo nguo haijawahi kuonekana.
Sasa nguo zake.
Kwa hiyo amekuja kuiposti, tumeshajua kwamba Hamisa kana kagauni ka hivi. Kwa hiyo siku moja kumuona mtu mwingine kakavaa, tunajua kwamba kaazima kwa Hamisa. Hamisa ndo alianza nako. Hamisa yuko vizuri sana. Mimi namuelewa mno mdada huyu. Napenda sana upambanaji wake, anajituma, alafu bado watu ni mtu ambaye anapuuza vitu ambao ni negative, anaona havina maana kwa kuendelea kupambana navyo, anavitupilia mbali, maisha mengine yanaendelea. Yuko vizuri sana, ni mdada ambaye anajielewa mno.
Ndio wangu namsifia.
Simsifii na
Unamsifia sana mwanangu, wakati kuna madada wengi tu ambao wanajielewa huko mtaani huko.
wapo wengi ya mastaa, lakini kwa mastaa Hamisa ni miongoni mwa wadada ambao wako vizuri sana. Tanzania hapo wapo wengi sana. Yaani kwa mfano mimi nikiambia kwamba ukiniambia kwamba kwa sababu tunamuongelea Hamisa ndio maana namuongelea Hamisa.
Na wewe sasa mbona unamsifia sana Hamisa?
Ukiniambia nichague madada hapa Tanzania ambao wanajielewa, wako smart, wana
Mimi hakuna star anayetoka. Sio ni star.
Ambaye anajielewa, mpambanaji, anajituma, mimi naweza
Yaani kwa kiwango changu wote wanajituma, wote wanafanya vizuri, lakini kuna watu ambao mimi naelewa sio mastar.
Sio ambao wanajituma.
Alafu ni madada. Vibaya.
Yaani si ndio mimi kwa mastaa tunaongelea kwa mastaa. Mimi kuniambia kwa mastaa nadhani kwa Tanzania, mastaa wa hapa Tanzania.
Au si umesema hapa Tanzania? Ndio nikasema kwamba mimi okay, sawa.
Kwa hiyo unataka kusema Tanzania nzima?
Kwa mastaa hapa Tanzania
Mimi ukiniambia nichague lazima siwezi kacha kumtaja Nandy, kumtaja Zuchu, Hamisa Mobetto, nani mwingine, Fahyvanny, yani madada ambao unaona wanapambana kufika sehemu, hawafanyi vitu. Kuna wengine unajua wanategemea kupata mabwana ndo maisha watembee. Kuna watu ambao wanasimama na miradi yao wenyewe.
Kama tu Fahyvanny tuna mambo ya fashion nini, kenyewe kama kenyewe kanapambana. Kuna wale kama dada ambao kanapambana kuweza kufika sehemu fulani, licha kwamba umeachwa huna jipya, lakini ameachwa bado anapambana na biashara zake, anaingiza pesa. Mtamcheka, mtamuongea, lakini bado maisha yanaendelea kama kawaida.
Huyu hapa sawa kwamba walipray wakina Dangote wakina Majizo, wacha kujishaua wewe.
Unasema kwamba ni mdoli ambao huwezi kuchezewa. Wakati washakuja akina Majizo, akina Mondi na wakapita hivi. Acha kujishaua. Haya.
Watu wanaga wanafikiria mbali. Pia wengine akaja akasema kwamba Hamisa ni mmoja tu Tanzania.
Mwingine.
Watu hamna kitu.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kwamba hello, wewe ni mwanamke au mwanaume na unaishi jijini Dar es Salaam, na kwamba nje ya kazi yako na biashara gani ambayo unaifanya inaweza kukuingizia kipato kwa muda wa ziada? Kama hapana, basi karibu ni cheki. Okay.
Wanatafuta wafanyakazi. Wanatangaza fursa kwa watu, kwa vijana.
Tafuta wafanyakazi wa tangazo. Sasa kwamba Hamisa kapenzi kangu nakapenda sana. Kwa sababu kwamba kazuri kenyewe, kwa sababu kwamba very very charming woman. Huyu mwingine anasema kwamba a woman with vision. Anasema hongera sana. Anasema uendelee na spirit hiyo hiyo. Huyu mwingine anasema kwamba nakukubali sana Mrs. Mobeto. Mwingine anasema kwamba very very beautiful my dear sister. Anasema kwamba mashallah. Kwa sababu kwamba you look so cute, I say baby girl, I love you so much and I appreciate you. Anasema I love your song na your smile.
Okay.
Kumbe kuna watu wanapenda songs zake.
Anavyoimba, na nini, watu wengine wanakosoa, hajui kuimba.
Aka kajitu kametembea aka kanali Ex Wangu Remix.
Ile imetembea sana
Inaonekana ndo sasa hivi inaongoza kwa views kati ya ngoma zake zote.
kwenye ngoma zake zote, kwa sababu ilifikisha milioni 2 wakati ngoma yake ilikuwa ile Sensema ndio ilikuwa na moja point kama ngapi sijui. Kwa hiyo ile inaongoza sasa hivi katika nyimbo toka ameanza muziki. Wewe inaweza kaja kazizunguka zote, ukizijumlisha zote zile kwa jinsi inavyotembea, inakuja inaweza ikaja kafika mbali zaidi ya kuliko video zote hata ukiziunganisha inakuwa zifikii.
Na imekaa trending muda mrefu.
Yeah, amejitahidi sana. Kwa mara ya kwanza ngoma yake imeenda mbali, ina ukubwa sana, wasanii wakubwa kina Mondi, kina Harmonize nini. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba tumpe hongera. Kongole kwake.
Huyu mwingine anasema kwamba double top kipenzi Hamisa Mobeto, kwamba double tap kipenzi. Anasema kwamba Mamito kesho weekend. Anasema je, kama ulivyokuja wiki ile, kwamba Mamito kesho ni weekend, uje tena kama ulivyokuja we. Okay, kwa sababu kwamba nakukubali sana, kwa sababu kwamba my superwoman. Mwingine sasa kwamba then you are so beautiful, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haya, hiyo can't play with you, tuachane nayo kwanza, but surely you look so like a doll.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.